Afisa habari wa klabu ya Simba Sports kupitia ukurasa wake wa Instagram, hapa namzungumzia Ahmed Ally, amezungumza na ameposti clip ambayo alifanya na kituo kimoja cha TV za mtandaoni hapa Tanzania, akizungumza kwamba havina muda, na ameposti mara baada ya klabu ya Young Africans watani yao wa jadi kupoteza kwa mabao 3-1 dhidi ya timu ambayo haikudhaniwa kwamba wangeweza kuondoka na mabao hayo matatu. Hapa tunazungumzia wamba kweli kweli Tabora United ambao wameweza kumtwanga vilivyo Young Africans. Ama hakika Tabora wamefanya ubaya ubwela wa maana kabisa mara baada ya kuhakikisha kwamba wanakata kile kilimilimi ama mdomo mdomo wa mashabiki wa Young Africans. Na leo imekuwa rasmi kabisa, Yanga amepoteza mechi yake ya pili mfululizo kwa jumla ya mabao 4. Ya mechi ya kwanza alifungwa goli 1, mechi ya pili amefungwa goli 3. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba sasa rasmi Yanga ameanza kulihonja joto la jiwe mara baada ya kupoteza mchezo huu wa pili muhimu zaidi, na ameangusha alama 6, na mtani wake ama mpinzani wake wa karibu kabisa ambao ni Simba Sports wameendelea kujikita kileleni na kufanya mambo kuwa makubwa, yani ubaya unaendelea kuwa ubwela kwa upande wao. Kwa hiyo tusubiri tuone tamko rasmi la klabu ya Young Africans kuhusiana na mustakabali wa timu yao, kipi kinakwenda kutokea, ingawa watu wengi sasa lawama wameanza kuzitupa kwa wachezaji kwamba hawajitumi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusubiri tuone kitu gani ambacho kinakwenda kutokea. Mimi na wewe tutakuwa watu wa mwisho zaidi kukiri kwamba ni kweli Yanga wameshuka. Tuachie kwenye comment hapo, tuambie ni kweli Young Africans wameshuka kiwango ama ni mpito wa, tunasema nyakati za mpito ama nyakati mbaya huwa hazidumu. Ni kweli? Tusubiri tuone kwamba inawezekana kinachozungumzwa ni kweli ama si kweli, lakini tuendelee kuwa karibu na vyanzo vya habari vya kuaminika ili kuendelea kupata taarifa kemkem. Tusubiri la kesho tutamka na lipi. Mpaka mwingine, chao.